Naam, kwa majina naitwa Rahimu Mtangi. Wengi wananifahamu kama Kiuno, ni mwigizaji wa filamu hapa Tanzania. Nimekuwa location manager wa Steven Kanumba. Nimefanya filamu nyingi ikiwemo nilianza sanaa kutoka Kaole. Baadaye tuliajiriwa kwenye kampuni inaitwa Game First Quality, mimi pamoja na Kanumba na wadau wengine. Baadaye tukawa tumetoka pale tukaanzisha kampuni yetu inaitwa Kanumba the Great, ndio tulitengeneza zile filamu za Uncle JJ, This Is It, Young Billionaire na kadhalika. Kwa mimi filamu zote hizo ambazo ameshiriki Kanumba nilikuwa kama location manager wake, yani mwandaaji wa maeneo ya kupigia picha za filamu. Lakini pia nilikuwa mtu wa sound. Yeah.
Ni kitu gani cha pekee ambacho mmekusudia kukifanya kama sehemu ya kuadhimisha kumbukumbu ya kumkumbuka Kanumba kwa mazuri na mengi aliyoyafanya?
Sisi kama wasanii wenziwe, liko jambo ambalo tumeliandaa kulifanya. Kwanza tunataka kutengeneza documentaries ambayo itakuwa ikionyesha maisha ya Steven Kanumba, hatua aliyoanza mpaka kufikia pale ambapo Mungu alimchukua. Unajua watu wengi baada ya tuwe Kanumba kufariki yalijitokeza maneno mengi, si Kanumba ni Freemason, sina nini, vitu kama hivyo, vitu ambavyo hata sisi watu wake wa karibu tumejisikia vibaya, lakini ukweli mtakuja kufahamu na itakapotoka hiyo documentary ambayo itakuwa ikionyesha hatua kwa hatua toka Steven Kanumba alipoanza sanaa, lakini hata kabla kuanzia shuleni tutaonyesha na kila kitu alivyokuwa shuleni, alivyokuwa mdogo, zote hivyo tumeziandaa. Lakini hata alipoanza kuingia kwenye sanaa kwa maana ya uigizaji pale Kaole, mpaka akaanza kupata hatua ya kuajiriwa kwenye kampuni hiyo, wakaanza kutengeneza filamu ya kwanza ile Johani Njia Panda, Sikitiko Langu Sui Datu Lagos, vitu kama hivyo. Kule alikuwa ameajiriwa kwenye kampuni, alikuwa analipwa mshahara. Lakini baada ya pale yeye aliamua sasa, alipata wadau wadhamini wakamdhamini, naye akaanzisha kampuni ya kwake inaitwa Kanumba the Great. Sasa automatically mtu unapokuwa umeajiriwa, mshahara wako hauwezi kukupa utajiri, si ndio? Lakini unapokwenda kuanzisha kampuni ya kwako, ina maana na wewe unakwenda kujijenga sasa uwe na maisha mazuri. Kwa ndipo hapo ambapo watu walitaka kusafiria hiyo safari kwamba sasa huyu amekuwa ni Freemason. Kwa nini amenunua magari haraka haraka? Kwa nini ameweza kununua magari mengi kwa haraka na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hilo wataliona kwenye documentaries.
Kwa hiyo pengine ni kitu gani ambacho nadhani Watanzania na wasanii wa sasa wanaochipukia wakichukue, kwa sababu ni kutokana na yale mazuri aliyofanya Kanumba?
Kwanza wasanii mimi nawashauri wajiamini kwenye kila anachokifanya. Unajua, ili uwe msanii mkubwa kwanza unatakiwa ujibrand. Ujibrand kwamba mimi nimeamua kuvaa uhusika fulani, basi onyesha uhalisia, hata yule mtazamaji akiangalia anasema kweli hawa, huyu jamaa yuko vizuri. Unajua kuna wakati sisi tulikuwa tukitengeneza filamu za Kanumba, mtazamaji akitizama anatoa machozi. Umeona? Mtazamaji analia, anatoa machozi. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumefikia malengo ya kuzikosha nyoyo za mtazamaji, kwa maana ya uhalisia wenyewe wa huyo msanii na the way anavyoweza kuperform, amevaa uhusika gani kwenye hiyo story, vitu kama hivyo. Kwa hiyo wasanii wa sasa hivi wapo ambao wanaonyesha viwango vizuri, wapo sana na zamani wakati Kanumba anafariki watu walisema bwana pengo lake haliwezi kuzibika. Ni kweli pengo la mtu halizibiki, lakini kuna uwezekano wa pengo kuzibika kwa nyinyi mliobaki kuonyesha jitihada nzuri zaidi. Na tuko hapa kwa ajili ya kuwa support, kuwa encourage vijana nao wajione kwamba kile kipaji alichonacho sio tu anapaswa kuwa nacho, anatakiwa akionyeshe. Akionyesha kipaji chake inakuwa ni rahisi hata sisi ambao tumetangulia kwenye hii tasnia kuona sasa huyu tunawezaje kumsaidia. Na ndio maana timu hii unayoiona ambayo leo ndio inazindua, imezinduliwa leo. Kuna vijana hapa wamesajiliwa Yanga, nasikia huko, wengine wako Mtibwa Sugar, wametoka hapa kwenye timu hii iko huko kwenye kata ya Msigani. Lakini tunawezaje kuwapa moyo hawa? Ni kuwa nao karibu. Kwa support, kwa kwamba jamani msijitahidi, mnaweza, kuwapa zawadi pale wanapokuwa wamefanya vizuri.
Asante sana mheshimiwa.
Asante sana kiongozi.
Asante sana Mtangi. Mtazamaji wa TBC Online, na la ziada kutoka katika viwanja hivi vya Bwaloni vilivyoko hapa Mbezi.
Jina langu ni Emmanuel Samuel. Asante kwa kuwa nami.
Angalia TBC1, ukweli na uhakika.